Zawadi ya kwanza ningependa kumkabidhi Biblia.
Mhm.
Kukabidhi kwenye maisha yako, umkumbuke Mungu. Katika kila hatua maisha yako, chukua nafasi kubwa kumshukuru Mungu, na pia uchukue nafasi kubwa kusoma neno la Mungu, ambalo ukisoma neno la Mungu utapata maelekezo yote katika maisha yako. Kama kuna changamoto yote unapitia katika maisha yako, kupitia kitabu hiki ukisoma, Mungu ataenda kutatua shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda nimkabidhi mume wangu mtarajiwa Biblia hii kwa sababu pia ameokoka na anamjua Mungu. Itamsaidia, itakuwa kiongozi katika maisha yake na katika ndoa yetu pia.
Piga makofi na vigelegele kwake namna hii. Asante, naomba kwa heshima kubwa mkabidhi. Ehe. Twende. DJ. Karibu.
Zawadi ya pili ambayo ningependa kumkabidhi mume wangu mtarajiwa ni zawadi ya wallet. Wallet hii ina maana kubwa sana kwenye maisha yako. Lengo kubwa la kukupatia wallet hii ni kukukumbusha kuweka akiba katika maisha yako.
Yes, makofi na vigelegele tafadhali namna hii. Kuweka akiba. Ehe.
Katika matumizi yako yote, yawe madogo, yawe kipato kikubwa au cha chini, kumbuka kuweka akiba kwenye maisha yako.
Safi. Asante.
Zawadi ya tatu ambayo ningependa kumkabidhi mume wangu mtarajiwa ni zawadi ya saa, ambayo zawadi hii popote pale atakapokuwa katika kazi zake zote lazima afanye kazi kwa kuangalia muda.
Mhm.
Hata anapokuwa kazini anajua huu muda umefika wa kwenda nyumbani. Akikumbuka pia nilimpatia saa, hawezi kuchelewa nyumbani hata siku moja. Na ikitokea amechelewa, nitamuuliza kama hana saa ya kuangalia muda ambao nimeuzoea yeye kufika nyumbani.
Makofi na vigelegele tafadhali namna hii. Asante sana. Anamfunga saa namna hii mkononi. Jamani, tumshangilie sana, tumshangilie sana, tumshangilie sana. Asante DJ. Baada ya hapo, bibi harusi uko vizuri. Jamani, akiba ni swala la msingi sana. Kwa hiyo lazima tupange budget kwa ajili ya kesho yetu iliyo bora. Hongera sana bibi harusi kwa kuona hilo, na niombe sasa kwa heshima.